من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له هاديا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يقول مصطفى صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار، آمين. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل شأنه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا، أي حفيظا كما قال المفسرون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله عظيما. عباد الله، يقول جل شأنه في كتابه الكريم: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Ndugu zangu katika imani, baada ya himdi isiyo na kifani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii iliyokuwa kubwa katika eneo ambalo ni tukufu, katika siku tukufu, kuwahusia ndugu zangu katika imani, pasi na kuisahau nafsi yangu kwa swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuwa ni kawaida pindi ambapo Waislamu wakijikusanya, hasa katika siku ya Ijumaa, ikawa kuna mtu anawahusia watu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo nguzo pekee, nguzo maalum ambayo inaweza kwa mwanadamu kuweza kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usikum bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'lamu ayuha almuslimun, tambueni nyinyi Waislamu, Wasiyatullahi lilawwalina walakhirin, kwamba kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa nyasia za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao walikuwa kabla yetu. Lakini pia sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia kushikamana na swala zima la kumcha yeye. Ta'alu ma'iya fi hadhihi alkhutba biunwaniha, njooni tuwe pamoja katika khutba hii kwa unwani yake, kichwa cha habari chasema ma hiya sifatu ibadi rrahman au man hum ibadu rrahman. Khutba yetu ya leo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala nitazungumzia ni zipi sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lugha nyingine tunasema man hum ibadu rrahman, ni kina nani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwani inawezekana kwamba tukawa wote sisi ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo jambo lilivyo, kwamba kila yule ambaye ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama atakuwa ni muasi, atakuwa ni mtu ambaye anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, hatotoka nje ya kuwa yeye ni mja wa Allah, kwa sababu Allah yeye ndo ambaye amemuumba. Lakini inna liibadi rrahmani mizatun. Lakini si hivyo tu, tuzungumzia leo kwamba waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wana sifa maalum ambazo Allah subhanahu wa ta'ala wasafahum annahum min ibadi rrahman, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kwa sifa hizo ambazo wamejipambanua nazo wakawa wao ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna liibadi rrahmani awsafun kathira, hakika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wana sifa nyingi. Sanadhkuru ba'daha wa natruku ba'daha, tutataja baadhi ya sifa za waja wa Allah, alafu tujiangalie sisi, je, tunaingia kwenye sifa za waja wa Allah au hatuingii katika sifa za waja wa Allah? Na tukiwa hatuingii katika sifa za waja wa Allah, tunakuwa ni waja wa nani? Ndugu zangu katika imani, kusudio na kuzungumzia hotuba hii limewazomba Waislamu, limekuja janga ambalo Waislamu wamekuwa hawana miza, hawana sifa. Tumekuwa hatuna sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ma yusammunahu bikasi alalam au World Cup, kombe la dunia. Ndugu zangu katika imani, kwa Kiarabu hili janga wanaliita kasul alam, kombe, kikombe cha dunia. Wenyewe wenye lugha yao wanakwambia ni World Cup, kwamba ni kombe hivyo hivyo la dunia. Lakini sisi Waswahili tunaita kombe la dunia. Sijui ni dunia ipi hiyo, ni dunia hii ya Allah au kuna dunia nyingine? Hili ni janga ambalo Waislamu limetukumba, shuyukhan wal muslimin, mashekhe mbalimbali wameingia katika janga kama hili, lakini pia sisi Waislamu janga kama hilo, na wala halipepeki kulizungumza swala hilo. Je, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wana sifa gani? Wana sifa hizo ambazo tunazitaja? Je, wewe uko katika sifa hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja akiwasifia waja wa Allah, akisema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Ndugu zangu katika imani, sifa za waja wa Allah ni nyingi, lakini kutokana na swala hili la kombe la dunia limetukumba Waislamu mpaka tukawa tunaacha swala, tunapata kombe la dunia. Mwanadamu alikuwa wala hasimamaji qiyamu layl, lakini kombe la dunia atalisubiri hata kama ni saa 8 ya usiku. Ndugu zangu katika imani, Nazungumzia leo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa tatu tu kama muda utaturuhusu. Sifa za waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa sifa za waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwanza kabisa atarafu anil lahwi wadhulm. Waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kweli wanaachana na mambo ya kipuuzi, hawazingatii mambo ya kipuuzi, hawafanyi mambo ya kipuuzi. Wadhulmi, lakini pia wanajiweka mbali na dhulma. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi marru kirama. Waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika sifa ambazo Allah ametaja kem nyingi sana, lakini miongoni mwao akasema wa ibadur rahman, akaanza kuziorodhesha ambazo ni nyingi sana sifa za waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qulna nadhkuru ba'daha, tunataja Allah ambazo zitanigusa mimi na wewe Muislamu, ambao tumekuwa sasa hivi akili yetu ni kombe la dunia. Miongoni mwa sifa za waja wa Allah, adamu taathuru billahi, ni kule kuacha kuathirika na mambo ya kipuuzi, wa dhulmi, lakini pia na mambo ya dhulma. Allah wa Ta'ala asema katika sura Al-Furqan, walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi marru kirama. Walladhina la yashhaduna zura, waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao hawahudhurii uongo. Wanachuoni wanasema hapa, ikiwa ni masahaba wanasema azur bimaana a'yadu ghairi almuslimin, ni idi za wale ambao si Waislamu. Walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi, lakini pindi ambapo wanapita katika mambo ya kipuuzi, marru kirama, wanapita kwa wepesi na kupuuza upuuzi huo. Ndugu zangu katika imani, katika masala ambayo imewaathiri waja wa Allah au limewaathiri Waislamu ambao saa ingine wanaweza wasifike na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mpira. Lakini sio hivyo tu, bali kuna janga la kila baada ya miaka minne sijui, ambao wanaita Kaasul Arab, kwamba kombe la dunia. Waislamu nikisema hivyo mnaelewa. Na tuko hapa ambayo tayari tumeacha swala siku ya jana kwa sababu timu fulani inacheza. Ni ugonjwa ambao tazaazaa fi quluba almuslimin, umetingisa nyoyo za Waislamu. Ni kweli tunazidiana kwenye ugonjwa. Kuna watu ni wagonjwa wa kupitiliza, na kuna watu wagonjwa kidogo wanafikiria kidogo katikati, na kuna wale wa kawaida tu. Lakini hapa nazungumza na wagonjwa wa aina yote, hasa hasa wale ambao wamepitia ugonjwa huu mpaka kuacha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanatoka katika ibadu rahman, waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefananisha watu ambao wanakaa katika vikao vya kipuuzi, wanakaa katika vikao alafu wakanyanyuka bila kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amewafananisha watu hawa kaannahum jifatu himari, kana kwamba wao ni mzoga wa punda. Si maneno yangu, bali ni maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isma'u qawla Rasulillah, sikilizeni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ya Abu Hurairah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min qaumin yaqumuna min majlisin la yadhkuruna Allah ta'ala fihi illa qamu kamithli jifati himarin wa kana lahum hasra au ay hasratu yawm al-qiyamah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alisikika akisema, ma min qaumin, hakuna watu wowote, watu wa aina yoyote, yaqumuna min majlisin, wanasimama katika kikao chao baada ya kuwa tayari wamezungumza mazungumzo yao, baada ya kuwa tayari wamefanya mambo yao, baada ya kuwa tayari wamemaliza mambo yao. Yaqumuna min majlisin, wanasimama katika vikao vyao, la yadhkuruna Allah ta'ala fi, vikao hivyo wajamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kikao hicho, Illa qamu kamithli jifati himari, isipokuwa watu hawa wanasimama kama vile ni mzoga wa punda, punda aliyekufa. Wa kana lahum hasratun, watu hawa watakuwa na majuto siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, niambieni, ikiwa ni kuanzia mimi na nyinyi Waislamu, ugonjwa huu umehudhuria banda la video, saa ngapi utakuwa una muda wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Saa ngapi wewe utamtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Hivi ni nani leo tuambie awe ni shahidi kwamba yeye alihudhuria sijui Ufaransa sijui Brazil na nani, akawa kwenye kikao hicho akasimama akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala walau bikalimatin au kalimatain, walau maneno moja au maneno mawili? Wallahi hakuna. Wallahi si rahisi mtu kumtaja Allah kwenye kikao kama hivyo. Basi ujue wewe ukisimama kwenye kikao chako hicho unasimama kama vile punda aliyekufa ni mzoga. Ndugu zangu katika imani, kasul alam, kombe la dunia linatutoa katika ibadu rahman. Wa idha marru billaghwi marru kirama, pindi ambapo wanapita katika upuuzi marru kirama, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala imekuwa ni kawaida yao pindi ambapo wanaona jambo la kipuuzi wanaliacha, hawalizingatii. Na tujue ndugu zangu, hizi afya ambazo Allah ametupa, huu umri ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatupa, sofa nusal amama Allah. Lazima tujue ndugu zangu, tutaulizwa. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, watukufu waandishi, ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua yale ambayo nyinyi wanadamu mnayafanya. Ndugu zangu, malaika hawa hawadhulumiwi, malaika hawa hawadanganyi, malaika hawa hawapewi rushwa, wanajua kile ambacho tunakifanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kuhusu jambo zima la mwanadamu kwamba atumie wakati wake vizuri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithu Anas ibn Malik, rawa al-Hakim fi al-Mustadrak, Al-Hakim amepokea katika kitabu chake al-Mustadrak, hadithu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lirajulin wa huwa ya'id. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia mtu fulani akiwa anampa waidha, anamnasihi mtu huyu, wa huwa yaidhu, angali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamnasihi mtu huyu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ightanim khamsan qabla khamsin, shababaka qabla haramik, wa sihhataka qabla saqamik, wa ghinaka qabla faqrik, wa faraghaka qabla shughlik, wa hayataka qabla mautik. Haya mambo makumi matano ambayo yanakuwa yanazidi, mambo matano ambayo yanakuwa ni badala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia mtu, igtanim khamsan qabla khamsin, wa huwa yaib, wa hadha ar-rajulu mahmum, wa hadha ar-rajulu ghayra madhkur huna, na huyu mtu hakutajwa. Mtume Muhammad alimwambia mtu huyu, igtanim khamsan qabla khamsin, tumia mambo matano kabla ya kufika mambo matano. Igtanim khamsan qabla khamsin, tumia mambo matano kabla matano hayajakufika. Yani kwa maana usipoyatumia hayo mambo matano, yanapofika mambo matano ni hasara juu yako. Mtume Muhammad akamwambia, igtanim khamsan qabla khamsin, shababaka qabla haramik, tumia ujana wako na nguvu zako ambazo unazo kumcha Allah kabla ya uzee wako. Shababaka qabla haramik, tumia ujana wako kabla hujakuwa mzee. Lakini ujana umemaliza wapi? Umemaliza katika kasul alam, kombe la dunia. Shababaka qabla haramik wa sihataka qabla saqamik, na tumia afya yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, amekutunuku Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujawa mgonjwa wewe mwanadamu. Wa ghinaka qabla faqrik, natumia utajiri wako ambao unao kusaidia harakati za dini ya Allah kabla saqmik, wa ghinaka qabla faqrik, kabla hujakuwa wewe ni maskini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa Mashghula, kabla ya wewe kuwa ni mtu ambaye umeshughulishwa na mambo mengi. Wa hayataka qabla mautik. Mtume Muhammad jambo la mwisho alimwambia, natumia maisha yako, uhai wako kabla mautik, kabla hujaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema la yazulu qadama abdin yawma alqiyama, haiwezi kuondoka miguu ya mja siku ya kiyama, mja yeyote, hata yusala an umrihi fima afna, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amuulize umri wake ni wapi kaumalizia. Ndugu zangu katika imani, wapi umemaliza umri wako? Umri wako umeisha vipi? Umeisha katika masala mazima ya kipuuzi. Lakini pia mtu huyu wa ajabu sana, mtu ambaye wala hana haya maskini, saa 4 ndio mpira unaanza, saa 5 anamuaga mkewe, anamwambia mke wangu, naenda kuangalia mpira, nitarudi kama saa 7 hivi, saa 6 unifungulie mlango. Shekhe, mtu unamwaga mke, unamwacha ndani, eti unaenda kibandani, eti ukaangalie mpira na tumo humu. Bali hili jambo limefungua mlango mwingine wa watu kucheza kamari, bet and bet, na mambo mengine ambayo yapo nyinyi tu sisi tunayajua yale ambayo tunayafanya hayo. Kamari mbalimbali kwenye simu tuna beti, sio Faransa na nani nani na nani, sio pote ngapi, sio dude gani. Ndugu zangu katika imani, ujue kwamba miguu yako haiwezi kuondoka siku ya Kiyama hata tusal, mpaka uweze kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La yazalu qadama abdin yawm al-qiyama, hauwezi kuondoka mja, mguu wa mja yeyote mpaka aulizwe an umrihi fima afna, ameumaliza vipi umri wake, umri wake kaumaliza vipi, wa an ilmihi fima faala, na ilmu yake ni vipi kaifanyia kazi na kuifundisha. Subhanallah, utamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo kwamba umri wako umemaliza katika masala mazima ya kipuuzi, ukawa unatoka katika sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika masala ambayo haya tunayaona tu. Fattaqullaha ya ibadallah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala enyi waja wa Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala enyi waja wa Allah, na mjue kwamba siku ya Kiyama kila mmoja ataulizwa kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin القائل في كتابه المبين: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. Ndugu zangu katika imani, tukiwa bado tupo ndani ya hutuba yetu, man hum ibadur rahman, ni kina nani wale ambao wanasifika na sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Au ma hiya sifatu ibadur rahman, ni zipi sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Inna liibadi rahmani sifatun, hakika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wana sifa maalum. Je, Muislamu umeingia kwenye sifa hizo? Sifa ya mwanzo tumeona kwamba ni adamu taathur billah, ni mtu kuacha kuathirika sana na mambo ya kipuuzi, wa dhulm, na dhulma. Jambo la pili, ataathuru biayati llah, miongoni mwa sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja ndani ya Sura Furqan, sifa ni nyingi, lakini miongoni mwazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja ni mtu kuathirika na kitabu cha Allah. Mtu akawa anaathirika na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hadha min sifati ibadi arrahman, hii pia ni miongoni mwa sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tumekuwa wanadamu tunaathirika na mipira, tumekuwa wanadamu tunalia kwa ajili ya mipira. Timu yangu ikifungwa lazima nilie. Hivi jiulize Muislamu, hivi ni lini wewe umekaa ukalia kwa sababu ya Allah? Hivi ni lini Muislamu Allah na umeikumbuka adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ukalia kwa ajili yake? Kam min almuslimina rahum, ni wangapi katika Waislamu wametoka kwenye dini ya Kiislamu kwa ajili ya mpira? Timu yangu ikifungwa mimi si Muislamu, timu yangu ikifungwa namtoa sadaka mke wangu, timu yangu ikifungwa nachoma gari zangu. Lakini mtu huyu analia, mtu huyu hata siku moja hajawahi kuathirika na Allah subhanahu wa ta'ala. Jiulize Muislamu, nijiulize pia mimi, wakati gani, ni lini ndugu zangu macho yetu yametoa chozi kwa ajili ya kukumbuka adhabu ya Allah? Lini? Lini Muislamu? Lini tunalia kwa ajili ya Allah? Ni lini tunamwogopa Allah tukalia? Ni lini tunasikia aya za Allah subhanahu wa ta'ala tukalia? Miongoni mwa sifa za waja wa Allah, walladhina idha dhukiru biayati rabbihim, wale ambao wanakumbushwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala za Mola wao, lam yakhiru alaiha summan wa umyana, hawajitii uziwi na upofu. Hatuwezi kutoka kwenye aya hii illa man rahimahumullah, isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawarehemu, wale ambao wakisikia aya za Allah hawajitii uziwi. Lakini saidi tu kuna watu tayari wameshabizia, sijui kuna game gani leo, wameshabizia tena, ameshabeti. Muislamu, vunja beti yako, kwani miongoni mwa sifa za waja wa Allah, wakisikia aya za Allah wanaogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema katika wale ambao watapata kimvuli cha Allah siku ya Kiyama, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli, watu wa aina saba, sampuli saba. Yudhilluhum Allahu fi dhilli, Allah subhanahu wa ta'ala atawaweka katika kimvuli chake cha arshi yake, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakuna kimvuli isipokuwa kimvuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo jua litashuka na ardhi itakuwa ni shaba. Wanadamu tuko kama tulivyozaliwa, tukiwa uriyatun, tuko uchi, hatujavaa viatu, jua limeshuka, ardhi ni ya shaba. Unahitaji rehema sana za Allah, sana sana. Watu wa aina saba, miongoni mwao Mtume Muhammad aliwataja, wa rajulun dhakara Allah khaliyan, na mtu ambaye alimkumbuka Allah akiwa mwenyewe tu, fafadat aina, macho yake yakatoa machozi kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya mpira. Ndugu zangu, hatuwezi kuyafikiria haya, hatuwezi kujua kwamba kuna siku tutahitaji msaada wa Allah. Saidi wewe ni mjanja, hata ukisomewa aya za namna gani hauwezi kusikia, lakini ujue kuna siku utasimamishwa kwa Allah. Jua limeshuka hili, ardhi yenyewe ni ya shaba, uko peku, uko uchi, unahitaji rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun dhakara Allah khaliyan, na mtu ambaye akamtaja Allah akiwa yuko peke yake, akamkumbuka Allah, fafadat aina, macho yake yakatokwa na machozi. Ndugu zangu, lini tumelia kwa ajili ya Allah? Ni lini macho yetu yametoka machozi kwa ajili ya Allah? Lakini Waislamu leo si ajabu, jana tu kuna watu walilia kwa ajili timu fulani imefungwa. Kuna watu tayari wameshagombana na wake zao kwa ajili mke amechelewa kumfungulia mlango. Kuna watu tayari leo wameshawapiga wake zao kwa sababu ya hasira zake, dhulman wa udwana, kwa sababu tukafungwa Kasul Alam, kombe la dunia ambalo watu wanaona kwamba liko Qatar. Qatar nchi ya Kiislamu leo. Tena sio hivyo, kuna shekhe anaitwa Dr. Zakir Naik, sijui Zakir Naik analingania huko, tunamwangalia huyo. Ya Allah, analingania nini? Analingania kitu gani? Waislamu tukaona ndio dawa Islamia Qatar, tukaona kwamba ni nchi ya Kiislamu, eti ni nchi ya Kiislamu, eti kuna doktor, kuna shekhe mkubwa analingania watu katika Kasul Alam. Tukaona hii ndio kombe lenyewe sasa hivi. Hata hapa shekhe azungumze vitu siwezi kuacha, niache nasikiza mawaidha. Aya Allah, nasikiza mawaidha ya Zakir Naik, anatoa mawaidha kabisa pale katika Qatar huko.
Sheikh swala, tulia Sheikh, mawaidha kwanza. Swala mimi akaswali kwanza, nini? Niko na mawaidha kidogo. Ya subhanallah. Ndugu zangu katika imani, hii sio miongoni mwa sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa ni miongoni mwao uko hapa, basi kumbuka wewe utaulizwa na Allah, basi hili jambo liache. Mkumbuke Allah, rudi kwa Allah. Miongoni mwa sifa za waja wa Allah, idha dhukiru biayati rabbihim, wakikumbushwa aya za Allah, lam yaqiru alaiha summan wa umyana, hawafungi masikio, hawatii upofu katika macho yao. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allah, hakika waumini wa kweli wale ambao anapotaja Allah wajilat qulubuhum, zinaogopa nyoyo zao. Wa idha tuliyat alaihim ayatu, pindi ambapo zasomwa aya za Allah, zadatuhum imana, watu hawa zinawazidishia imani. Hawa ndio waumini wa kweli. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanakuwa ni wenye kutegemea. Mwishoni Allah asambia ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa ndio waumini wa sawa wa kweli. Lahum darajatun inda rabbihim, wana manzila, wana cheo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa maghfiratun, na msamaha, wa rizqun karim. Ndugu zangu katika imani, alqurratu afsadati quluba almuslimin, mpira umeharibu mapenzi ya Waislamu, nyoyo za Waislamu zimeharibika. Hakuna alwala walbara. Nitakupenda wewe kwa sababu ni mtu wangu, tunashabikia Ufaransa. Nitakupenda wewe kwa sababu unasapoti timu za Afrika. Tena Muislamu akawa anagombana kabisa, mimi nasapoti timu za Afrika kwa sababu mimi ni Mwafrika. Yaani anajidai kwamba ana yale alwala walbara, kwamba yale mapenzi ya Afrika. Mimi nasapoti timu za Afrika. Kuzungumzia sifa za watu wa Allah wakati hautoshi, lakini namalizia ya mwisho, sifa ya mwisho kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa sifa za waja wa Allah, qiyamu llaili wa tahajjud wa dua, ni kusimama kwa ajili ya Allah, qiyamu llaili wa tahajjud wa dua, na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, inawezekana mimi au wewe tangia Ramadhani imeisha tujawahi kusimama qiyamu llaili. Tuna shida chungu mbalimbali tunazo. Lakini cha ajabu, Muislamu leo ukimpigia simu saa nyingine saa 5 saa 7 yuko macho, anasema mashallah, huyu ni mtu mwema sana. Kuna timu ilikuwa inacheza. Kuna timu ilikuwa inacheza. Alikuwa anaangalia, hawezi kulala bila kuiona hiyo timu yake. Ya saa 5 saa 4, Muislamu yuko macho mpaka saa 7. Lakini wallahi hajawahi kusimama kwa ajili ya Allah, akaswali qiyamu layl, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akaingia kwenye sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah ni wale ambao tatajafa junubuhum anil madaji, zinaepukana mbavu zao na malazi, mbavu zao zinaachana na malazi. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakitaraji pepo, wakiogopa moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunajua ni ugonjwa ambao umetuathiri wote, sawa sawa mzungumzaji na wengineo, umetuathiri sana. Waislamu tumefikia eneo baya, tumefikia maeneo mabaya sana. Kuna Waislamu tumefikia maeneo ya kuacha swala, tunajuana swala sasa hivi si muhimu, cha muhimu sasa hivi ni kombe la dunia Qatar. Ittaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah, siku ya kiyama mtakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu gani umeacha swala? Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamishe hao watu ikawao wenye kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiulizwa na Allah, wapi ulikuwa salatu dhuhur, wapi ulikuwa salatu isha, utamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Eti utamjibu nilikuwa kwenye kombe la dunia. Ni jawabu sahihi la kumwambia Allah. Ghayyiru qulubakum ghayyara Allahu qulubana, nughayyiru qulubana hatta yughayyira Allahu qulubana, tubadilishe nyoyo zetu mpaka Allah abadilishe nyoyo zetu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'alna min alladhina yadhkurunaka qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim وتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يقول الله سبحانه وتعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة.